Yo, mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Hii imekuwa ni mara ya pili kwa tamasha la Wasafi Festival kusitishwa kutokana na sababu mbalimbali. Mara ya kwanza tamasha la Wasafi Festival litakiwa liende Mtwara, lakini wakaposti kwamba wamelisitisha, na sababu tulivyofuatilia tukaona kwamba sababu ilikuwa ni Diamond, ratiba zake zilikuwa zinabana kwa sababu alikuwa na show nchini South Africa ambayo ilikuwa inamhusisha na msanii ambaye wameimba wote wimbo wa Komasava, Jason Derulo. So ilikuwa ni tarehe moja na tarehe ambayo tamasha la Wasafi Festival lilitakiwa lifanyike Mtwara, hivyo wakaamua kuisitisha, lakini baadaye wakatangaza kwamba hawatafanya Mtwara, Jumamosi ijayo watalifanya Mbeya. So tamasha la Wasafi Festival lilianzia Ruangwa kule kwa Waziri Mkuu na lilifanyika vizuri, then ikawa inatakiwa waende Mtwara, ila wakalisitisha, wakaamua waende Mbeya. Mbeya wakafanikiwa kufanya, lakini kulikuwa kuna misunderstanding nyingi kule Mbeya kwa sababu ya Zuchu. Zuchu alitupiwa makopo akiwa stejini na baadaye akaacha, akaondoka, akaacha kuimba. So ikawa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini aliamua kuacha kuimba wakati wale mashabiki zake wametoa hela, unaona. Lakini pia kwa nini anachanganya masuala ya siasa na masuala ya stage, kwa sababu wanatakiwa waimbie majamaa au mashabiki kwenye stage, wewe unaanza masuala ya siasa, kwa watu wakawa wanalaumu, lakini wengine wakawa wanamtetea kwa sababu ya mtoto wa kike, unaona. Lakini pia BASATA ambalo ni Baraza la Sanaa hapa Tanzania, na lenyewe likaingilia kati likamtetea Zuchu na kusema kwamba wale wote ambao wanafanya vibaya kwa hivyo, kwa maneno, kumtumia Zuchu, kumtupia Zuchu, lakini pia kutupa makopo kwa wasanii stejini, wanafanya kitu ambacho sio kizuri na sheria zitachukua nafasi yake. So baada ya Mbeya wakatangaza tamasha mkoa mwingine, wakaenda Sumbawanga. Lakini kabla hawajaenda Sumbawanga, nafikiri ni siku moja kabla ya show, kukatokea msiba wa mfanyakazi wa Wasafi Media ambaye anaitwa Dida Shaibu, ambaye alifariki dunia na akazikwa siku ya Jumamosi katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Na siku ambayo anazikwa ndo ilikuwa ni siku ya Wasafi Festival kufanyika kule Sumbawanga. Lakini sasa pia Diamond naye hakuwa ndani ya nchi kwa sababu alikuwa na show Zimbabwe, so alikuwa Zimbabwe. Wasanii wote pia Wasafi Festival walikuwa tayari washaenda Sumbawanga, then ndo taarifa za msiba zikatokea. Kwa hiyo tamasha la Wasafi Festival kwa upande wa Sumbawanga hawakulisitisha, wakaliacha liendelee kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kipo on the set na watu wakaimba, lakini walimwombea dua wasanii wakiwa kule mkoani Sumbawanga na wasanii mbalimbali wakaposti. So ambao walikuwepo Dar wakashiriki kumzika marehemu Dida, vitu kama hivyo. Lakini watu wengi walitegemea kwamba kutokana na msiba, walitegemea kwamba tamasha lingesitishwa siku ile ile ya Jumamosi, kwamba kusingefanyika tamasha lolote, kwa sababu pia I remind you, Jumamosi hiyo hiyo kulikuwa kuna tamasha la Nandy Festival ambalo lilikuwa linafanyika Babati. Kwa hiyo unaweza ukaimagine wasanii wengi hawakuwepo Dar, walikuwa tayari washaenda mikoani, unaona, kwa ajili ya hayo matamasha mawili. Lakini mashabiki wakawa wanasema kwamba kwa nini si wangesitisha ili waje washiriki baada ya kumzika Dida, kwa sababu ni mfanyakazi mwenzao. Ila ndo hivyo, walimwengu huwa hawaishiwi maneno ya kuongea. Sasa leo zimetoka taarifa kwamba Wasafi Festival inasitishwa na haitaendelea katika mikoa mingine yoyote mpaka pale taarifa rasmi itakavyotoka tena. Ujumbe wa Wasafi Festival unasema, taarifa kwa umma. Kutokana na msiba wa mpendwa wetu Hadija Shaibu Dida uliotokea Oktoba 4, 2024, Tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival 2024 ambalo lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa nchini ili kutumia muda huu kuomboleza na kuyaenzi maisha ya Dida. Hadija Shaibu Dida alikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa burudani, sio tu redioni bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki, na aliweza mara kadhaa kuandaa matamasha yake ya muziki wa taarabu katika maeneo tofauti tofauti nchini. Hivyo kuondoka kwake sio pigo tu kwa wasikilizaji na wapenzi wake, bali ni pigo pia kwa kamati nzima ya tamasha la Wasafi Festival. Kamati ya Wasafi Festival itatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hili pale itakapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendelea kuyaenzi na kuyasherehekea maisha ya malkia wa kipaza Hadija Shaibu Dida. So huu ni ujumbe wa tamasha la Wasafi Festival wakisema kwamba tamasha lao kwa sasa wanalisitisha mpaka siku ambayo watatoa taarifa tena kwamba litaendelea, na muda huu wanaotumia kwa ajili ya kumuomboleza marehemu Dida. So siku ya jana tumeona wasanii ambao walikuwa huko mikoani walivyorudi, ambao walikuwa kwenye tamasha la Wasafi Festival, tumeona wameenda pale nyumbani kwa Dida na wametoa pole. Lakini pia hata wale ambao walikuwa kwenye tamasha la Nandy Festival na wenyewe wamerudi, tumeona na wenyewe wameenda pale kutoa pole. Tutegemee pia na Diamond Platnumz akirudi naye ataenda kutoa pole pale nyumbani kwa Dida. Lakini tamasha la Nandy Festival wenyewe hawajatoa taarifa yote kwamba litasitishwa. Kwa hiyo tamasha la Nandy Festival lenyewe litaendelea mikoani na Jumamosi ijayo wanaenda mkoani Tanga. Lakini Wasafi kwa sasa halitafanyika mpaka tarehe rasmi au mpaka taarifa rasmi itakapotolewa. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Siku ya jana tumeona wasanii ambao walikuwa huko mikoani walivyorudi, ambao walikuwa kwenye tamasha la Wasafi Festival, tumeona wameenda pale nyumbani kwa Dida na wametoa pole. Lakini pia hata wale ambao walikuwa kwenye tamasha la Nandy Festival na wenyewe wamerudi, tumeona na wenyewe wameenda pale kutoa pole. Tutegemee pia na Diamond Platnumz akirudi naye ataenda kutoa pole pale nyumbani kwa Dida. Lakini tamasha la Nandy Festival wenyewe hawajatoa taarifa yote kwamba litasitishwa. Kwa hiyo tamasha la Nandy Festival lenyewe litaendelea mikoani na Jumamosi ijayo wanaenda mkoani Tanga. Lakini Wasafi kwa sasa halitafanyika mpaka tarehe rasmi au mpaka taarifa rasmi itakapotolewa. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.